Asalamu alaikum. Sisi ni Fursa Kijani, mradi ambao unaendeleza vijana. Tumekuja leo kutembea Jambiani kupata masomo kwa njia ya vitendo na pia kidogo vijana waburudishe. Asanteni, karibu sana, naomba nanyi mfurahi. Katika Fursa Kijani kuna awamu ya mafunzo ya wanaume na ya wanawake. Sasa hivi ni zamu ya wanaume.
Ukulima wa baharini ni sawa na ukulima mwingine kwa sababu tukipanda tutavuna na tutaendelea kupanda na kuvuna, kupanda na kuvuna. Ukulima wa sponji ni ukulima bora na unasaidia sana kipato cha wakulima, lakini pia inachukua nafasi katika utalii kwa sababu watalii wanapenda sana kutembelea haya matumizi endelevu ya rasilimali, hasa ukulima wa sponji. Furahi kuona wanafunzi na watu wengi wanatembelea ukulima wa sponji, lakini furaha yangu zaidi ni pale tu kwamba watachukua elimu ya kutumia rasilimali kwa njia endelevu.
Kule uliona kwamba iko kama rangi ya kijivu au vipi, ile ni pale inapokuwa hai, lakini kisha kufa ni kwamba una process ile rangi yote inatoka na inabaki.
In future we would like all country people they go into the sustainable economy and environmental protection.
At our field trips, we like to show our students how local people create with the environment and in harmony with the environment an income for themselves. And we kind of introducing them like things that are known along the coast, like rope making. And we kind of encourage these students, first of all, to create similar business, to get creative, to think of opportunities, and then weave their activities within their surrounding environments and create an income for their families, but also to support their local economy, but to support these women rather than bringing imported ropes made out of oil, of plastic, and instead supporting their communities and have no harm to the environment at all.
Oyo nipo mwenyewe. Hii ni nyumba ambayo imejengwa kwa kutumia rasilimali za asili. Imetumia udongo na mifuko. Kwa hiyo ni bora kuliko ugonjwa wa Zanzibar sasa hivi ambao watu wanatumia saruji. Ujenzi wa nyumba kama hizi ni kwa gharama nafuu. Utakuta kwamba utalii utakuwa mzuri kwa sababu ajira zinapatikana, ladha itapatikana na wingi utakuwa wa kutosha kukidhi mahitaji ya wazao. Kwa hiyo hapa katika bustani yako una chochote unachohitaji. Kuna minazi, kuna matunda, miananasi, mipapai, mipera, mimboga. Kwa hiyo inakuwa hapo hapo kwako una manufaa ya kupata chakula chako kisafi.
Lakini pia na mpango baada ya mwaka unaokuja kuwa mkulima bora, lakini pia na mbunifu mzuri wa mambo wa vitu vya asilia. Lakini pia sitoishia hapo tu, pia nitakuwa mjasiriamali wa mambo tofauti tofauti.
Na hawa nyuki wanajenga katika miti, tena miti yenye iliyokuwa iko hai lakini yenye mapango. Sasa ndo nikwambia mimi nilishauri watu wa serikali. Naona watu wa serikali, watu wa idara ya misitu na nyuki.
Sasa hivi wanafunzi wanaonesha kuhusiana na ufugaji wa nyuki asiyouma.
Za kuweka nyuki na kufuga nyuki.
Nyuki asiyouma ana manufaa zaidi kwa sababu yeye asali yake ina thamani na yeye pia anazo bidhaa anazitengeneza ambazo ina faida kwa mfugaji kama vile dawa kuhusiana na afya ya mtu.
It was a great day at the fields out in Zanzibar, and next time we see you at the Fumba Town Service Center Internship Program. Bye!